Si swala mbaya, lakini ni vizuri tujue ya kwamba Singapore haikujengwa kwa siku moja. Maana tukitaka kufanya kwa haraka sana, tutabebesha Wakenya mzigo mzito wa uchumi na tujiwekee madeni mengi ambayo yatasukuma Wakenya. Ni swala nzuri, lakini lisipelekwe kwa haraka sana, lisije likageuka likakuwa mzigo kwa nchi. Na tunaambia serikali ya kwamba pesa ambazo zinaingia kwa ufisadi kwa hii nchi ni mingi sana, na kama zingetumika vizuri na kuchungwa, zingefanya hayo maendeleo ambayo serikali inapendekeza. As we have always said, the church is already regulated and there is no need for further regulations. If the government continues with this process, we want them to know that they are forcing it on us and we are not accepting it. We want to advise the government that there are priorities in this nation. The priorities, the things that affect Kenyans, are issues to do with education, issues to do with the health sector, the economy, and all that. The church is not a threat to this nation.
Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hivyo leo tumeteua watendakazi katika shamba la Bwana, katika shamba la Mungu. We have charged them to go and defend the body of Christ. Waende watetee Injili, watetee kanisa na watetee kile Yesu alianzisha, akakifia msalabani na akafufuka.
Nimekuwa kwa wale ambao wamekuwa ordained leo, na nimefurahi sana kuingia katika hiyo ofisi ya ureverend. Nitafanya kazi ya Bwana, nitasaidia nchi yetu, nitasimama na wale ambao wako na shida mbalimbali, tutakuwa pamoja na wao.